Actually, jambo kubwa ambalo lilikuwa linasubiriwa na Afrika, ulimwengu wa mpira, ni kuhusu draw ya nani atakutana na nani kwenye ligi ya mabingwa Afrika, hasa baada ya hatua ya robo finali kuwa na ina pressure kubwa sana. Sasa umefika wakati wa kujua nani ni nani atakutana kwenye hatua ya robo finali kumtafuta mshindi ambaye atafika kwenye mchezo wa nusu finali. Tanzania ina timu mbili ambazo zinashiriki. Timu mbili ni jambo kubwa la kujivunia. Hongera kwa Simba, hongera kwa Yanga kutokana na kuwa na timu hizi. Unaona uwekezaji umeweza kujibu. Sasa Yanga wao ambao wameweza kutinga kwenye hatua ya robo finali kwa mara ya kwanza kwenye ulimwengu wa soka la mpira, wao wameweza kufanya vizuri kwa kuweza kukusanya jumla ya pointi 8 kwenye kundi lao baada ya kumfunga CR Belouizdad kwenye mchezo ambao ulikuwa ni wa kisasi. Wao waliupa jina la Pacome Day kitaalam zaidi. Tulishuhudia na ulimwengu ulishuhudia mchezo mzuri ambao ulichezwa uwanja wa Mkapa, ubao ukasoma Yanga 4 CR Belouizdad 0. Sasa Yanga wao wakiwa kwenye furaha au piki ya mafanikio ya kuweza kufika hatua ya robo finali, wana mtihani mwingine mgumu. Kumbuka kwamba kutoka kwenye kundi lao ni wao pamoja na Al Ahly Waarabu wa Misri, ambao kwenye mchezo wa mwisho wa kufunga kazi uliochezwa uwanja wa Misri, Yanga ilipoteza kwa kufungwa bao 1. Kwa hiyo Yanga ikaishia kuwa nafasi ya pili kwenye kundi. Sasa kumaliza kuwa nafasi ya pili kwenye kundi ikiwa na maana kwamba kuna timu ambazo watakutana nazo, na miongoni mwa timu ambazo zinatajwa kwamba huenda pengine wanaweza kukutana na Yanga ni pamoja na Mamelodi Sundowns hawa kutoka Afrika ya Kusini, afu kuna De Angola hawa wababe kutoka Angola. Na pia hizi timu zote ambazo watakutana nazo si timu mbaya, kwa sababu kufika hatua ya robo finali sio kitu chepesi. Na timu nyingine ambayo huenda Yanga anaweza kukutana nayo ni ASEC Mimosas. Watu wengi sana wanafikiria kwamba labda kwa kuwa ASEC Mimosas ilicheza na Simba inaweza ikawa ni timu nyepesi. Hakuna timu nyepesi ambayo ipo kwenye hatua ya robo finali, na ndio maana iliweza kuongoza kundi ASEC Mimosas mpaka ikaweza kufika kwenye hatua ya robo finali. Kikubwa ni Yanga kuwa makini na kuweza kufanya maandalizi mazuri, kwa sababu kitakachoweza kuwapa nafasi ya kuweza kufanya vizuri kwenye hatua hii ya robo finali na kuweza kuandika rekodi nyingine nzuri ya kutinga nusu finali ni kupata ushindi kwenye mchezo wa robo finali. Na uzuri ni kwamba Yanga wana uzoefu, ukizingatia kwamba waliwahi kushiriki kwenye ligi ya mabingwa Afrika, hawakuweza kufika kwenye hatua ya makundi, lakini walipokwenda kwenye kombe la shirikisho waliweza kucheza fainali na dhidi ya wa Algeria, USM Alger. Sasa kucheza fainali ya robo fainali, kucheza fainali na kuwa kwenye robo fainali ya ligi ya mabingwa ni vitu viwili tofauti, lakini ule uzoefu unaonesha kwamba kuna wachezaji wazuri. Unazungumzia Pacome ambaye yeye ni kinara ndani ya kikosi cha Yanga kwenye ufungaji kwenye hatua za makundi akiwa amefunga jumla ya mabao 3. Na ukiangalia timu ambazo amezifunga sio timu nyepesi, amewafunga Al Ahly, timu ambayo kwenye kundi baada ya kucheza mechi 6 ilikuwa haijafungwa, licha kwamba haijapoteza, kumbuka ilikuwa haijafungwa na imefungwa bao moja pekee ambalo limefungwa na Yanga. Kwa hiyo unaona ni timu ambayo ina uwezo wa kufanya jambo kubwa ikiwa itatumia nafasi vizuri na maandalizi yakiwa mazuri. Aziz Ki kwenye ligi kuu bara Bongo anafanya vizuri, na kwenye ligi ya mabingwa pia anafanya vizuri. Na ukumbuka kwamba Aziz Ki na Pacome wamekuwa ni washikaji sana. Kwa hiyo ushikaji wao wakiuendeleza itakuwa vizuri. Wana Maxi Nzengeli, kipa ambaye anafanya vizuri pia anatoa maelekezo kama ambavyo waliweza kumuona kwenye mchezo dhidi ya CR Belouizdad, alikuwa anasogea mpaka katikati ya uwanja kuwaelekeza wachezaji namna kufanya. Kwa hiyo Djigui Diarra ni miongoni mwa makipa ambao wanafanya vizuri. Kumbuka ni chaguo la kwanza, alikuwa ni chaguo la kwanza AFCON na timu ya taifa ya Mali. Kwa maana hiyo Yanga wana kikosi ambacho kinaweza kufanya competition, kikaenda kikafanya ushindani ikiwa kutakuwa kuna maandalizi mazuri. Na pia uwepo wa wachezaji wengine ambao wanaamini kwamba ligi ya mabingwa Afrika ni sehemu ya kuwa sokoni. Kwa hiyo wachezaji wote wa Yanga wana kazi kubwa ya kuamini kwamba wanakwenda kufanya jambo kubwa kwa ajili ya taifa, kuiwakilisha nchi ya Tanzania.
Kwa upande wa Simba, actually ukiangalia Simba haikuwa na mwanzo mzuri kwenye ligi ya mabingwa Afrika, na hata kutinga kwenye hatua ya makundi unaweza kusema kwamba ilikuwa labda ni bahati, kwa sababu haikushinda, ila ilipata ushindi wa kusema kwamba bao la ugenini dhidi ya Power Dynamo. Lakini haina maana kwamba sio timu nzuri, timu ambayo ina uzoefu kwenye mechi za kimataifa hasa ligi ya mabingwa Afrika. Kupata ushindi kwenye mechi dhidi ya Wydad Casablanca ikiwa uwanja wa Mkapa kwa mabao ya Willy Onana ambaye alifunga mabao mawili kwenye mchezo huo, kuliweza kuongeza nguvu kubwa na Simba ikaweza kupata ushindi pia kwenye mchezo wa mwisho ambao walicheza dhidi ya Jwaneng Galaxy kwa ushindi wa mabao 6. Unaona ni ushindi mkubwa ambao umepatikana kwenye hatua ya makundi, na sasa wanakwenda robo finali ambapo hawa hawatakutana na ASEC Mimosas ambao waliongoza kundi, lakini wanaweza kukutana na Mamelodi Sundowns. Kwa timu itakokutana na Simba, basi Simba inabidi ifanye taski nzuri kuweza kupata ushindi katika robo finali.